The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Army Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori na OTUCK William right here kwenye The Playlist. Ni aje OTUCK?
Shwari shwari, ni kwaje?
Poa kizazi.
Fresh.
Karibu sana.
First of all, congrats man on your kwenye nomination yako.
Appreciate, asante sana.
Congrats, congrats bro. Well deserved.
Kizazi sana.
Yaani umestahili kabisa.
Au sio?
One of your favorite fan, kila interview lazima niangalie.
Ya kizazi sana. I like that, man.
Oh, yeah, nice.
Noma sana.
Tunaendelea kushinda. Unajua end of the day ni ushindi wa Tanzania
Oh yeah.
Yep.
na ushindi wa Afrika Mashariki.
For sure. For sure.
True that.
You already know, lakini pia ni kuinspire vijana.
Yep. Yep, kabisa.
Most definitely.
Kabisa. Kabisa.
So first of all, utapiga story kuhusiana na game yako ya music na vitu ambavyo umekuwa ukivifanya especially katika upande wa vijana and stuff like that.
Yeah, man. Yep. Yep.
First time nasikia jina lako kwenye muziki ilikuwa ni ngoma ya Roho Juu ulifanya na Harry Muziki.
Aheri. Yeah.
Ni washikaji ndio maana ile ngoma ilitokea, ulikuwa ni plan?
Yep. Kwanza ni washikaji, alafu nadhani tulikuwa tunataka kufanya kitu kwa muda kidogo, kwa hiyo ile ikatokea. Nilikuwa studio nikafanya ile ngoma, nikamuita akaisikia, it was yani ilikuwa organic sana, yeye mwenyewe aliipenda, kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya. Na mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu mzuri tu.
Oh yeah.
Yeah.
So ni kitu ambacho kilitokea kwa sababu ya ushikaji and stuff like that.
Lakini pia kwa sababu naamini kwenye uwezo wake. Heri anajua sana. Ni moja kati ya very underrated wasanii naweza nikasema.
I like that.
Kwa hiyo kufanya naye kazi kwangu ilikuwa pia it was an honor, unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Again, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unafanya vitu vingi kwa upande wa vijana, ukiachana na hiyo pia, lakini muziki wako unafanya, page yako inakuwa sometimes haiongei muziki, inaongea vitu ambavyo wewe unavifanya and stuff like that.
Yeah. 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 Yeah.
So muziki unakuwa una asilimia ngapi kwako?
So naweza nikasema kwa kipindi kikubwa sana kilichopita nimekuwa nikionyesha vitu ambavyo unavifanya kwa upande wa vijana kama ulivyosema, masuala ya afya na project zote ambazo nazifanya. Muziki umekuwa haujachukua nafasi kubwa sana kwa sababu pia nilikuwa si release projects. Na hiyo pia ni kwa sababu nilikuwa nabanwa sana kazi.
Oh yeah.
Lakini sasa mpaka mwezi wa 5 mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye upande wangu wa kazi. Kwa hiyo nimepata muda mzuri sana wa kufanya muziki. Na ndio maana unaona kuanzia sasa hivi mtu akiangalia page yangu kuanzia mwezi wa 5 moving forward kidogo kuna mambo yanabadilika badilika. Yep.
Kizazi sana. Again, wewe ni balozi wa UN, United Nations.
Yeah, SDSN.
Una play role gani?
So Trevor utakuwa unamfahamu, alikuja hapa mkapiga naye story.
Yeah.
So Trevor is my boy, tumekuwa tukifanya hizi shughuli kwa muda mrefu sana. Almost miaka 3 sasa hizi. Kwa hiyo SDSN ni platform ya kupush ama kupromote malengo ya milenia, malengo yale 17 ya SDG goals. Na wanapenda kutumia platforms tofauti tofauti kufikia vijana, kuelewesha kuhusu hayo malengo na namna ya kuyafikia. Na moja kati ya platform wanazotumia ni sanaa. Kwa mimi na Trevor tulikuwa moja kati ya watu ambao tulichaguliwa kuwa ambassador kwa sababu ya sanaa ambayo tunaifanya. Tulipata nafasi ya kuperform kwenye baadhi ya events zao, na baada ya hapo wakaona okay, we can use you guys kwenye namna ya kufikia vijana kwenye kuhusu masuala ya SDG.
I like that.
Kwa kuanzia pale nyimbo nyingi ambazo tulikuwa tunafanya na Trevor ni zile ambazo zina portray, zinatoa positive message. Kwa tutaongelea kuhusu masuala ya afya, kuhusu masuala ya elimu, kuhusu masuala ya nini. Kwa hiyo wanatualika kwenye baadhi ya mikutano yao, tunafanya performance na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Okay.
Yep.
As far as I know ni kwamba OTUCK ni daktari.
Well, nimesoma medicine.
Nje ya kufanya muziki. Oh yeah. Ni daktari lakini pia umekuwa unafanya vitu vingine vingi, unafanya matua yako nje ya nchi tofauti tofauti.
Yeah. Yep. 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 Yep.
Na baadaye umeendelea kuhustle kwenye game ya muziki. Wakati wengine wanaona kwamba muziki ni kitu ambacho ni kigumu, kwanza unatumia muda mwingi, muziki una stress na vitu kama hivyo.
Yep. Yeah. Yep.
So hii spirit ya OTUCK kuendelea kustick kwenye muziki imekuja na nini?
Yeah.
Kwa sababu wengi wanaamini kwamba muziki ni mgumu, muziki una stress, una kazi zako zingine ambazo huenda zinakuingizia mkwanja mrefu zaidi tofauti hata na muziki.
Yeah. Yeah.
So hii spirit imetokana na nini?
So naweza nikawa mkweli kabisa, kuna muda nilikuwa tempted kuachana masuala ya muziki.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu hizo ambazo unasema kwamba unajua unafika sehemu kwenye career yako na realize mbona kama huku niliko ndio rahisi sana kwenda au ndio kama na fit sana kuliko huku. Nilikuwa tempted, lakini kama unavyosema kitu ambacho kilini keep ni ile speed, nini my passion kwenye muziki.
Okay.
Nikuja ku realize okay, nina talent kubwa ya muziki na nina passion kubwa ya muziki, lakini ambacho nimemiss hapa ni biashara. Na sasa ya muziki ya.
Ya muziki.
Lakini sasa kitu ambacho nilijiambia ni kwamba sikutaka kukua kwa sababu biashara ya muziki kunifanya niache muziki. Yaani kwamba passion yangu haikutakiwa kufa kwa sababu tu biashara haijakaa vizuri.
Yeah.
Pengine swala la biashara pia ni swala la upepo, huwezi jua. Yaani biashara ina vitu vingi ndani yake.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikasema I will keep my passion. Talent yangu itaendelea kuwa kubwa kwa maana ya kuendelea kurekodi, kuendelea kufanya mazoezi, kuendelea kuandika nyimbo na vitu kama hivyo mpaka pale ambapo nitakuwa tayari kufanya biashara ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kimenifanya niendelee mpaka sasa hizi.
No, okay. And by the way, umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu.
Yeah.
Almost miaka 8 9 fulani hivi.
Muda mrefu sana.
8 9 fulani hivi.
Yeah, kwa sababu kitu ambacho watu hawajui, mimi nilikuwa msanii wa kwanza kabisa Maybe moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kusainiwa na MLab.
Okay.
MLab?
Yep. 2009.
Oh yeah.
Kitambo.
Yep. MLab ya Duke
Kitambo kidogo.
Wakati hapo tunapozungumzia MLab maana yake tunazungumzia Ben Pondo anaanza kutoka, Grace Matata anaanza
na Brother Patrick. Yeah, so Ben Paul alikuja.
Yes.
kutoka, Nikki Mbishi anaanza kutoka, is it Stereo?
Yep. Yep.
No, One's Incredible.
Stereo. One stereo, yeah.
Yeah.
So moja kama nilivyosema, moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kusainiwa na MLab. Nakumbuka ilikuwa ni mimi, Nikki, One, Grace Matata, then Ben Paul alikuja nadhani a year after.
Oh yeah.
Lakini sasa kipindi kile of course mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi nilikuwepo studio kwa muda kama mwaka mmoja au miezi kadhaa, baadaye nikaenda chuo.
Okay.
Sasa kile kitendo cha mimi kwenda chuo, watu kama wakani
Na ndo nilikuwa narudi hapo hapo kwamba umekuwepo kwenye game almost hiyo miaka, lakini umekuwa hupushi sana kazi zako za muziki, tofauti labda na hii ya safari hii Push It ambayo umeamua kutumia nguvu kusupport, ameni kuipush ngoma yako. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakukwamisha labda mara nyingi kutokuweza kupush kazi zako, na huenda labda huu ndo wakati rasmi sasa wa kwenda kubadilisha ulimwengu kupitia muziki kama ambavyo bio yako ya Instagram inasema?
Yeah, hilo la kwanza ni kweli. Lakini kuna jibu jingine pia.
Okay.
Ni investment. So kikwazo kilikuwa investment, na investment simaanishi tu pesa. Investment ya of course resources, yani pesa pamoja na muda.
Okay.
Kwa hiyo vitu vili vina combination kubwa sana kwenye muziki, kitu ambacho nilikuja kujifunza baadaye. Kwa maana ya kwamba baada ya mimi kusainiwa na MLab nikaenda chuo. Tokea nimeenda chuo sikuwahi kupata muda free wa kusema sasa sina kitu cha kufanya nifanye muziki. Sijawahi kupata huo muda kwa sababu baada ya chuo ilibidi nitafute kazi. Baada ya kutafuta kazi ndio nikaenda kuishi Mbeya. Mbeya nimekaa kama miaka miwili mitatu, nikaanza tena issue za NGOs na nini nini, masuala ya kwanza kusafiri na nini. Kwa hiyo almost muda tokea nimeenda chuo mpaka sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye muziki naufanya baada ya kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo hicho kimekuwa kikwazo. Kwa hiyo kikwazo cha muda, lakini kikwazo cha investment. Kuna kipindi nilikuwa nafanya video, nimefanya video kama tatu.
Oh yeah.
Ukijumlisha na hiyo ya hate na nini. Of course that was a good investment in terms of money na nini na nini, lakini sasa okay, ushafanya video nzuri kubwa, unatumia pesa. Sasa muda wa kukaa almost labda wiki 3 4 unazunguka kwenye medias kufanya interviews, kupush na nini na nini, huo ulikuwa unakosekana kiukweli.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu kulikuwa na majukumu mengine ambayo lazima yaende. Unajua ugali lazima uwepo.
Yeah.
So sasa hivi ndo the right time sasa.
Sasa tumetoka katika familia ambazo kila mtu ndo anakuangalia wewe, kwa hiyo ni lazima lazima ndio provide.
Okay. So sasa hivi ndo the right time sasa kuweza kupush kazi zako.
Save is the right time. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umekuwa na ushikaji sana na hizo business. Na umekuwa unafanya baadhi ya shows zake za Home Sweet Home.
Yeah, my brother.
By the way, 2016 tumeonana kwenye show ya hizo business.
My brother, yes. Yeah. Home sweet home.
Na lakini ni watu ambao hakujawahi kuwepo na collab kati yako wewe na hizo. Labda ni kwamba hakuna ile chemistry ya nyinyi wawili kufanya collab na kuendelea kusapotiana kama ambavyo imekuwepo.
No, actually sijui niite ilikuwa ni collab au vipi, lakini kuna kipindi tushai kufanya ngoma ilikuwa sio ya kwangu wala sio ya hizo, wote nadhani kama tumeshirikishwa.
Mmeshirikishwa.
Kwa haimaanishi sio kwamba hatujawahi kupata nafasi ya kufanya kitu. Ila pia unajua mnapokuwa washikaji sana sometimes kuna zile kwamba tutafanya tu. Tutafanya, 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 afu mwisho wa siku mpaka siku inafika bado hamjafanya.
Wow, okay.
So nadhani hicho ndio kilichokuwepo, lakini vitu vingi sana tunafanya pamoja, ni brother yangu yani kabisa. Kija Mbeya, kija huku.
Oh yeah. Ulizungumzia hapa kuhusu na issue ya kusafiri sana sana, ikawa imekuwa keep busy and stuff like that.
Yep.
Last year ulienda mpaka South Africa kwenye Global Festival ambapo Beyonce na Jay-Z walikuwa wana perform, lakini pia ulisema ulishuhudia show ya Usher Raymond, Wizkid na wasanii wengine kibao pale.
Yep. Yep. The main act. Yeah. Yeah. Yeah.
Uliondoka na nini pale?
Sasa niliondoka na vitu vingi. Vitu vingi sana. Kwanza ukiachana na yote, nilimpa heshima kubwa sana Cassper.
Oh yeah.
Yeah, let's be honest man. Like hawa kina Asha, kina nani wameanza kuperform mchana jua linawaka. Of course ndio lineup jinsi ilivyokuwa imepangwa na kulikuwa na shangwe ndio, lakini watu wengi ndio walikuwa wanaingia. Mpaka wanakuja kumaliza mtu wa mwisho, sikumbuki wa mwisho alikuwa nani, lakini walikuwa wamebaki wasanii wawili, Cassper na ndio wanakuja Beyonce na Jay-Z. Kwa hiyo Cassper aliperform kabla Beyonce na Jay-Z.
Yeah.
Bro, shangwe alilopata Cassper ilikuwa ni kubwa kuliko wasanii hao wote waliopita, na kulikuwa na wasanii wakubwa pale wengi sana. Unaweza kulinganisha shangwe alilopata Cassper na alilopata Jay-Z na Beyonce. To be honest, yeah.
Oh yeah. I like that.
So hapo unajifunza kitu kwamba ndio kuna wasanii wa nje, kuna muziki kutoka nje, lakini man, muziki wa nyumbani utabaki kwa muziki wa nyumbani tu.
Yes.
Na una nguvu hiyo na nini?
Na una nguvu, na pengine labda hatuthamini kwa kiasi kikubwa.
Oh yeah.
Lakini kama tungekuwa na uwezo wa kuthamini muziki, wabongo siku hizi tumejitahidi sana.
Oh yeah.
Tunathamini sana muziki wa nyumbani kuliko wa nje. Na hicho ndio kinachofanya mapinduzi ya industry yoyote.
Yeah. Hiyo ilikuwa ni last year, eh?
Kwa yeah.
Malizia.
Yeah, kwa hilo la kwanza. Lakini la pili ilinipa moyo wa kuendelea kufanya nakifanya. Kwamba ndio nafanya muziki, lakini na passion pia kubwa sana ya kuona mabadiliko kwenye dunia kwa namna moja au nyingine.
I like that. So
Yeah, na ile Sorry, endelea.
You just malizia tena.
Nilikuwa nataka niseme kwamba ile festival iko kwa ajili hiyo. Na uzuri ilikuwa ni ya pili kwangu kuhudhuria. Nyingine nilihudhuria ya New York mwaka juzi nadhani, ambapo Cardi B aliperform na wasanii wengine, Shawn Mendes na nini nini. Unaona, kwa hiyo this ilikuwa ya pili. Kwa hiyo kuona tukio kubwa kama lile la wasanii wakubwa na watu wengi wote wanakuja afu wanazungumzia vitu kama let's end poverty, sijui tubadilishe mazingira, sijui tufanye nini. It's very inspiring.
Kizazi sana. So that was last year. Lakini pia hapo hapo ulisema can't wait for September 2019.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba huwezi kusikilizia tena, huwezi kusubiri mpaka September 2019, which is ni mwezi unaokuja.
Yeah, man. 2019. Mwezi ujao. Yeah.
Ilikuwa na maana gani? Kitu gani ambacho kikubwa kinakuja?
Na plan kwenda.
Tena Global Festival in Africa?
Yeah. Yeah. No, New York.
What? Oh, in New York.
September itafanyika New York.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Again, umekuwa unasafiri sana, sijui ma Indonesia, New York, manchi kibao unasafiri and stuff like that.
Yeah, man.
Ukiachana na muziki, najua kule unaenda kukutana na watu ambao wapo katika NGOs tofauti, labda mashirika makubwa tofauti.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unaviona kwa vijana wa Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki kama nafasi, kama opportunities, na hizo zingine umeanza kuzifanyia kazi?
Yeah. Yeah. Nadhani competition. Nazungumzia hili specifically kwa sababu gani? Mara nyingi sana nimekuwa kwenda kwenye conference tofauti tofauti, unakuta vijana wa kutoka nchi zingine, kwa mfano Kenya, hata Rwanda wanaanza kutuzidi. Utakuta Kenya, South Africa, Nigeria wako wengi sana, Uganda wengi sana. Yani kuna competition kubwa sana ya zile spaces. Lakini Watanzania wanakuwa wachache. Kwa mfano mara ya kwanza nimeenda au hata kuwepo tu kwenye ile space yani.
Kwenye kuwakilisha.
Sawa. Kwa mfano kuna ile mwaka jana, kama sio mwaka juzi, mwaka jana nadhani. UN walikuwa wanafungua, I mean, wana launch strategy yao ya vijana ya kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2023 sijui. Na mgeni rasmi alikuwa ni the UN General Second, I mean, Secretary General mwenyewe. Na kwenye ile event kulikuwa mpaka na marais, alikuwa rais wa Rwanda, wa Kenya na vijana kutoka karibia kila nchi. Delegation ya Tanzania haikuwepo. Na mimi mwenyewe nilibahatika kuingia mule kwa sababu tu kumetokea nafasi ya kupiga picha na UN Secretary General, alafu nilikuwa New York at the muda ule na wale waandaaji nilikuwa nafahamiana nao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikapata ile nafasi. Sikuenda kama delegation ya Tanzania. Sasa ile ni kama ikanikata hivi kwamba hapa kuna nchi zote lakini Watanzania hatupo. Anyway, nachojaribu kusema ni kwamba competition bado ni ndogo kwenye hizi space na tunatakiwa tusichangamkie. Mara kwanza nilianza kucheka kwa sababu gani? Wakati mwingine mtu anaweza kuwa selfish akisema sasa competition ikiongezeka mimi nitakosa. Lakini generally
Mashavu hayatoki, eh?
ni kusema kwamba hizi spaces zipo, nafasi zipo, ni watu kujiongeza.
Oh yeah.
Watu wengi wanaona OTUCK unapataje hizi nafasi? Naambia okay, kuna hii link, nenda ka apply kitu fulani kitu fulani. Akiingia tu akuta mlolongo mrefu, anakata tamaa, anaacha. Lakini kumbe ungekomaa tu kidogo ungepata, kwa sababu wanao apply kumbe ni wachache. Au pengine wewe una uwezo mkubwa kuliko ambavyo unafikiria.
Oh yeah. Again, Julai 20 last year 2018 ulienda Kigali Memorial Center na ulisema so much to learn about humanity in this place.
Yep. Yeah. Yeah.
Na Yvonne Chakachaka alicomment katika hiyo post yako akasema that place will make you cry for days.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ikaja caption kama hiyo?
Kwanza tulienda naye, tulivisit ile sehemu pamoja. Kipindi hicho alikuwa Kigali na mimi nilikuwa Kigali, na ndio muda ambao nilirekodi naye. Well, historically mimi na kama connection fulani hivi na hiyo tukio. Mamangu mimi ni Mnyarwanda.
Oh yeah.
Na wazazi wake walikimbiaga Rwanda miaka ya 50 kipindi cha vita. Kwa hiyo alizaliwa huku kama wakimbizi. So mimi kurudi Rwanda kuona ile tukio lote la jinsi ambavyo genocide ilitokea na nini ilikuwa inanigusa sana, kwa sababu ina maana mamangu kama asingezaliwa Tanzania angezaliwa Rwanda pengine ingemkuta yale. Na sio yeye tu, ndugu zangu wengi sana walifariki na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukiangalia hata historia yenyewe ya tukio lenyewe lilivyotokea ni tofauti sana na genocide za sehemu zingine. Genocide za sehemu nyingine ni kwamba wanajeshi tu wa kundi fulani wanaamua kuwaua watu fulani, kama ilivyotokeaga Ujerumani kipindi cha Hitler. Lakini Rwanda ilikuwa ni tofauti kwa sababu hata jirani yako alikuwa anakuja na kuchinja. Umeona? Sasa ikishafika katika hiyo level kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba yaani binadamu sisi tunaweza tukawa wakatili kiasi hichi. Yaani mtu ambaye yuko jirani yako hapo ambaye mnaombana chumvi na unga na nini, lakini leo kwa sababu tu yeye ni kabila lingine unaweza ukainuka na kwenda ukamchinja. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio ambacho kilinigusa sana mpaka nikaamua kupost vile, na mama mwenyewe mule ndani kote alikuwa analia.
For days.
Ile sehemu bana, hapana, kwa kweli inagusa sana sana.
Oh yeah. Ufikiri kurudi tena?
Baada hapo nirudi Rwanda, lakini sikuenda tena kwenye ile memorial.
Nadhani umenielewa.
Sio ya kwenda, sio ya kwenda.
Kizazi sana. So now umefanya ngoma na Joh Makini, Push It.
Yeah bro. Yeah.
Ni ngoma ambayo ya kizazi sana, the video, the audio and stuff like that.
Shukran bro. Yeah.
Kufanya kazi na Joe ilikuwaje?
Kwanza it's the greatest honor of my life, man. Like Mpaka kuna kipindi unajua nilikuwa mpaka naongea na Joh namwambia da, wakati mimi niko sekondari, niko sijui form 1, sijui form 2, nilikuwa nasoma Same huko. Nasikiza ngoma za Joh zinapigwa Arusha. Arusha kipindi hicho ndio Joh alikuwa
Wa moto.
Wa moto wa moto. Kwa hiyo ulikuwa ukisikia vile, unatamani sasa, lakini nilikuwa bado mdogo na masuala ya dini na nini, kwa hiyo hata ndoto zangu za kuingia kwenye muziki zilikuwa bado hazijamachua. Press, yani ukiendelea mbele miaka kadhaa ijayo, Joh anakuja kuwa rapper mkubwa Afrika Mashariki au maybe hata Afrika kwa ujumla. Alafu mimi from nowhere tu eti nimekaa kwenye ngoma na Joh. That man, like that's a dream. Yaani kitu ambacho msanii yote anakuwa na ndoto nacho. Kwa hiyo it's a great honor. Na Joh nimefahamiana naye kama miaka mitatu minne iliyopita, na nadhani tokea nimefahamiana naye ilikuwa kuna hiyo attempt ya kusema fanya ngoma, tutafanya ngoma, nafanya ngoma, lakini nadhani muda ulikuwa haujafika. Kwa muda mwingi alikuwa anakuja tuna hang out mpaka afika muda tukafanya ngoma.
Kizazi sana. Yeah. Kizazi sana. So introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yep, so ladies and gentlemen, naitwa OTUCK William, OTC, OTUCK. Natambulisha ngoma yangu mpya inaitwa Push It. Nimefanya na Joh Makini, producer ni Gachi B. Yep, I hope you enjoy it.
Kizazi sana guys, mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl. Unakuja kuisikiliza ngoma ya OTUCK William.
The playlist.